Majina manne makuu ya Roho Mtakatifu. Majina manne. Sasa ukumbuke uungu wa Roho Mtakatifu tayari anakujua vizuri, anakutambua vizuri, uweze kumficha. Hata wakati unawazawaza, jua Roho Mtakatifu, ukumbuke ni mtu halisi, pia ni Mungu. Anakuona, analiona wazo lililoko ndani ya moyo, anajua leo unataka kwenda kufanyaje, anajua leo wewe unataka nini, anajua kila kitu, anakijua. Kwa hiyo huo ndio uungu wa Roho Mtakatifu. Majina manne ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja kukaa na sisi, anahakikisha kwamba sisi ni watakatifu. Roho Mtakatifu anapokuja kukaa na sisi, Roho Mtakatifu anapokuja kukaa na wewe, anapokuja kuweka maskani yake ndani ya mwili wako, moja, anahakikisha kwamba wewe ni mtakatifu. Kumbuke yeye ni msafi, anaitwa mtakatifu, maana yake ni msafi. Utakatifu maana yake ni kitu kinachong'aa, kisafi. Sasa anapokuja kukaa kwako, anakuhakikisha wewe ni mtakatifu. Sio tu wewe, maana yake na wewe anakuhakikishia kwamba wewe ni mtakatifu, upo kama yeye. Sema amen. Yohana sura ya 16 mstari wa 8. Roho Mtakatifu anapokuja kukaa kwako, anaweka maskani kwako, anahakikisha nini ndani yako? Yohana 16:8.
Anasema, naye akisha kuja, huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki.
Ehe. Naye akiisha kuja huyo atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi moja, haki mbili, Na hukumu tatu.
dhambi, na haki, na hukumu.
Endelea.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini.
Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba.
Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, Wala hamnioni tena.
wala hamnioni tena. Kwa habari ya hukumu,
kwa habari ya hukumu, kwa sababu
yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa.
Aha. Unaweza kuona maana yake Roho Mtakatifu anapokuja kukaa kwetu anahakikisha mambo yafuatayo: utakatifu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu amekwisha kuhukumiwa. Sasa sikiliza, anapokuja kukaa kwako lazima kwanza akuhakikishie kwa habari ya dhambi. Dhambi aliihukumu pale msalabani. Dhambi aliigongomelea Yesu pale msalabani. Kwa anapokuja kwa mtu haji kukuhakikishia wewe dhambi zako. Anapokuja kukaa kwako hakuaji kukuonyesha makosa yako. Kukuonyesha dhambi sio kazi ya Roho Mtakatifu. Kukuonyesha makosa yako ya nyuma sio kazi ya Roho Mtakatifu. Yeye anapokuja kwako anakuonyesha utakatifu. Kwa hiyo mtumishi yoyote yule duniani, kazi yake anayekuonyesha makosa yako, dhambi zako, hafanyi kazi ya Mungu. Unayelazimishwa dhambi za makosa ya nyuma, dhambi za makosa, tubu dhambi zile za makosa za kujua, kutokujua, unaungama mpaka makosa ambayo hujawahi kuyajua we mwenyewe. Hiyo sio kazi ya Roho Mtakatifu. Yeye mwenyewe kazi ya Roho Mtakatifu anapokuja kwako, anakuja kukuonyesha, kukuthibitishia kwamba kuanzia leo mtoto wangu huna makosa. Sasa kadhalika na Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ziligongomelewa msalabani. Kwa anapokuja kwako anakuja kuonyesha utakatifu. Kwa nini? Jina lake anaitwa Mtakatifu. Kwa na wewe anapokuja kwako anakuja kukuonyesha hicho. Kama unaelewa sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Hiyo ndio Roho Mtakatifu. Waefeso 4:22 mpaka 24. Yeye anaitwa mtakatifu. Kwa anapokuja kwa mtu anamwonyesha utakatifu.
Anamwonyesha, mwanangu, wewe umekuwa mtakatifu, mwanangu huna dhambi, mwanangu wewe ni mwenye haki, wewe mwanangu huna hatia. Ndicho Roho Mtakatifu anakuja, anapokuja kukaa kwetu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mtakatifu. 4:22.
Anasema,
Anasemaje?
mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza,
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani
utu wa zamani, unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu,
Fanye wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu mpya
mkauvae utu mpya, ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli.
Aha, ulioumbwa kwa namna ya Mungu na utakatifu katika
haki
na kweli. Mpaka 24. Mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika, mkavae utu mpya. Hiyo ndio kazi ya Roho Mtakatifu. Anapokuja kwetu anatuonyesha yale matakatifu. Kazi ya Roho sio kumwonyesha mtu mabaya. Kazi ya Roho sio kukuonyesha kifo. Kazi ya Roho sio kukuonyesha mauti. Kazi ya Roho ni kukuonyesha wewe uzima. Yeye anataka uone uzima. Wewe anataka uone utukufu. Anataka uone utakatifu. Ndio maana nakwambia mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, ule utu wa zamani unaoharibika, mkavae utu mpya. Anakuonyesha kwamba kuvaa utu mpya. Haya, Wakorintho wa kwanza 1:2. Yeye anaitwa mtakatifu. Kadhalika haji kumwonyesha mtu dhambi, haji kuonyesha mtu makosa. Hiyo ndio kazi, hiyo ndio Roho Mtakatifu anakuja kwako kuonyesha. Soma Wakorintho wa kwanza 1:2.
Tasoma. Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Morombo.
Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Sikiliza, kwa kanisa la Mungu lililoko Tanzania, kwa kanisa la Mungu lililoko Arusha, kwa kanisa la Mungu lililoko Dar es Salaam. Roho wa Mungu anasemaje?
Wale waliotakaswa katika Kristo.
Wale waliotakaswa, wale waliotakaswa. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Kazi ya mtumishi ni kuonyesha kwako utakatifu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kukuonyesha wewe utakatifu. Wale waliotakaswa, waliotakaswa na nani?
Katika Kristo Yesu.
Katika Kristo Yesu.
Walioitwa wawe watakatifu.
Walioitwa wawe watakatifu.
Pamoja na wote walioliita jina la Bwana wetu Yesu Kristo kila mahali.
Kila mahali Tanzania, Moshi, Arusha, Mbeya, Singida, Sumbawanga, Kongo, Zaire, wale walioitwa wanaolitia jina la Bwana kila mahali, maana yake umeitwa kuwa mtakatifu. Lini Mungu alikufanya mtakatifu? Siku ulipoamini. Kwa nini Roho Mtakatifu ni mtakatifu? Anapokuja kwako, anakuja kukuonyesha wewe utakatifu. Mtumishi wa Mungu yeyote kazi yake anapaswa akuonyeshe utakatifu, asikuonyeshe makosa.
Amen.
Hii asikuhubiri makosa, akuonyeshe utakatifu. Hiyo ndio kazi ya Roho. Anapokuja kwako, maana yake anakuonyesha utakatifu. Kazi yangu ni kukuonyesha wewe utakatifu, sio kukuonyesha makosa yako, sio kuyahubiri makosa yako.
Amen.
Zamani Agano la Kale lilikuwa ni ya kuhubiri makosa yako. Neno la Mungu linasema waambie watu makosa yao, waambie watu dhambi zao, waache uovu wao. Maana yake dhambi ilikuwa bado haijahukumiwa pale msalabani. Sasa ndio maana Yohana 16:18 inasema kwa habari ya dhambi, kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa nini? Kwa sababu dhambi tayari ilihukumiwa. Kwa ndio maana leo Mungu hamhukumu mtu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokuja kwako anakuonyesha.
Ukiona unaonyeshwa ndani ya moyo wako, huyo sio Roho Mtakatifu, ni roho wa shetani. Kazi ya shetani kukuonyesha wewe makosa yako. Kazi ya shetani, roho chafu, mapepo yale majini, ni kukuonyesha wewe dhambi zako. Kazi ya watumishi wa ibilisi ni kukuonyesha wewe makosa yako. Kazi ya Roho wa Mungu ni kukuonyesha utakatifu. Uanze kuona, uanze kujiona. Kama umeelewa sema amen.
Amen.
Amen. Hilo ni majina. Roho Mtakatifu anaitwa nani?
Mtakatifu.
Anaitwa Mtakatifu. Kwa hiyo anapokuja kwako anakuonyesha utakatifu, anakuthibitishia utakatifu. Si umeona pale kwenye Wakorintho wa kwanza inavyosema? Rudia tena kusoma. Wakorintho wa kwanza inavyosema 2.
Kwa kanisa la Mungu lililoko Korinto, wale waliotakaswa katika Kristo Yesu.
Sikiliza, huyu ni mtumishi wa Mungu anasema waliotakaswa katika Kristo Yesu,
Yesu, walioitwa wawe watakatifu.
Kumbe umeitwa. Nani aliyeitwa kuwa mtakatifu?
Mimi.
Ni wewe umeitwa uwe mtakatifu. Endelea.
Pamoja na wote walioliitia jina la Bwana
wote wanaoliitia. Swali, wewe unaliita jina la shetani?
La Yesu.
Unaliita jina. Sasa kama unaliita, maana yake Mungu amekuita wewe kuwa mtakatifu. Maana yake wewe ni mtakatifu. Sema mimi ni mtakatifu.
Mimi ni mtakatifu.
Nimeitwa kuwa mtakatifu.
Nimeitwa kuwa Mtakatifu.
Ni mtakatifu wa Bwana. Kama yeye ni mtakatifu, na mimi ni mtakatifu.
Kama yeye ni mtakatifu, Na mimi ni mtakatifu.
Sina waa, Sina dhambi.
Sina waa. Sina dhambi.
Nimeoshwa kwa damu yake.
Nimeoshwa kwa damu yake.
Nimesafishwa kwa damu yake.
Nimesafishwa kwa damu.
Ninapotembea, mimi ni mtakatifu.
Ninapotembea, Mimi ni mtakatifu.
Mary sema, sema. Birigita sema mimi ni mtakatifu. Useme kwa kinywa chako, sema amen.